Na katika wiki hii ambapo tutakuwa tunatoa msaada wa kisheria na pia tutakuwa tunapokea malalamiko mbalimbali yanayohusiana na masuala ya wananchi. Kama mtu akiwa na tatizo kuhusu masuala ya ardhi, masuala ya ndoa, masuala ya mirathi, masuala ya matunzo ya watoto, yote tunayapokea na tunawasikiliza. Naamini hata kampeni hii ya Mama Samia ya msaada wa kisheria inawasaidia sana wananchi katika kutatua matatizo yao. Hivyo sisi kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora tunasaidiana na wizara bega kwa bega katika kampeni hii, katika kutekeleza hilo jukumu la kutoa ushauri wa kisheria pamoja na kupokea malalamiko mbalimbali ya wananchi. Hivyo ninawasihi wananchi wajitokeze kwa wingi katika wiki hii. Wananchi wa Arusha wajitokeze kwa wingi waweze kupata huduma mbalimbali ambazo tunazitoa hapa katika mabanda yetu, banda la Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pamoja na mabanda mengine ambayo yapo hapa, likiwepo banda la Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa hapa Arusha, changamoto kubwa walionayo wananchi ni masuala ya ardhi. Ndio changamoto kubwa ambayo imejitokeza katika masuala ya ardhi, ambapo toka asubuhi mpaka sasa hivi naweza kusema malalamiko mengi ambayo yamejitokeza ni malalamiko yanayohusiana na masuala ya ardhi. Japokuwa pia kuna malalamiko mengine lakini sio ya wingi. Kwa mfano kama pia malalamiko yanayohusiana na masuala ya kazi pia yamejitokeza, lakini zaidi ni malalamiko yanayohusiana na masuala ya ardhi. Katika masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya wanawake, zaidi kuna masuala ambayo yamejitokeza tumeweza kuyabaini. Mfano changamoto ambazo wanakutana nazo wanawake, mfano uelewa mdogo wa sheria. Hata wanapokuwa wanapata changamoto hawaelewi ni wapi labda wapeleke malalamiko yao, ni wachukue hatua gani, hawaelewi yani ni nini cha kufanya. Hata tangu tumekaa hapa toka asubuhi mpaka sasa hivi tunaona yani watu wengi au asilimia kubwa ya watu wanaojitokeza hapa mabandani ni au waliofika katika banda letu ni wanaume zaidi. Yani wanawake ni wako kwa uchache sana, asilimia kubwa ni wanaume. Kutokana na hilo, napenda nitoe rai kwa wanawake wa Arusha wajitokeze kwa wingi, waje katika wiki hii ili waweze kupata msaada wa kisheria au ushauri wa kisheria kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanawakabili au changamoto zinazowakabili, na wawe huru kabisa, wasisite kuja wala wasiwe na uoga wowote, wajiamini kama wanaume wanavyojiamini. Huu ni wakati sasa wanawake kuamka na kusimama imara, nao watoe sauti zao na pia watasikilizwa na changamoto zao zitatatuliwa. Hivyo kupitia kampeni hii ya Mama Samia, ninawashauri sana wanawake wa Arusha wajitokeze kwa wingi ili masuala yao yaweze kutatuliwa. Karibuni sana katika kampeni hii ambayo iko hapa mkoa wa Arusha, na hasa ukizingatia siku yetu ya wanawake ambayo inafanyika kitaifa hapa Arusha, wajitokeze kwa wingi ili waweze kusaidiwa.